Bonjour, bonsoir, jambo mahali popote unanifataka. Leo tunakuletea remède mpya au tunaendelea na mashauri yetu juu ya mambo ya santé au afya yetu. Hapa tuko na kitu kenye tunataka kufanya au kenye tuko nafanya hapa kenye kitakusaidia we mtu mwenyewe umejiona umekuwa mzito sana, kuna tumbo kubwa, umekuwa mnene sana, saa unajikuta haupende, donc unakuwa mzito mpaka unakuwa unashindwa wakati mwingine kufanya kazi juu ya uzito, unajisikia unakuwa gêné. Tumetia video nyingi sana. Kama ukiingia ndani ya YouTube hapa utaona video nyingi yenye inafasiria kitu yenye inafanya mtu kunenepa. Unajua kuko vitu mingi vyenye tuko nakula vyenye mtu akivipenda kuvikula sana, kama hapende kuchanger au kubadilisha au kuchanga chakula, inamfanya kunenepa sana na kuwa mzito. Kunenepa sana na kuwa mzito ni wingi wa mafuta yenye imekuwa ndani ya mwili. Ile chakula yenye uko nakula swate inaweza kuwa na mafuta mingi au inaweza kuwa na sukari ya mingi. Sukari na maproteine ya mingi mingi ikichangana inaenda kucréer mafuta ya mingi ndani na njo inakufanya kunenepa. Batu wengine bako na nenepa mpaka banakosa hata namna ya kufanya ya kuzala. Unaona? Batu wengine bako na nenepa mpaka banakosa hata na nguvu. Batu wengine bananenepa, unaona kunenepa ya ghafla tu ina iko tofauti na ile kunenepa ya mtu mwenyewe alinenepaka tu depuis angali mtoto. Kuko ingine kunenepa mtu anakuya kupata maybe maisha kubuze, anakuya tu kunenepa tu hivi juu ya nini? Juu ya système ya chakula yenyewe amekuwa nakula. Unajua nilikuwa natunza zamani pale kwetu Kongo kule Mungwalu, Mungwalu ni Ituri. Nilikuwa naambia batu juu kule Mungwalu ni kumacarrière ya oro. Sasa wakati bamwa balikuwa napata sana pata oro, anastope kula chakula yote ya mayani, anakuwa nakula tu nyama. Unakuta mutu anasomba masaki ya sukari hata 10, ananunua masaki ya sukari hata 10 banatia munyumba, ananunua macarton za hii makopo ya manido hii maziwa ya bunga, ananunua zile macarton hata 15 carton anaweka munyumba. Donc mtu anastope kabisa kula chakula yoyote yenye iko naturel, anakuwa nakulaka tu nyama, samaki. Manake anakuwa anafanya akitembea kidogo, akisikia jasho anakuya mbio, anayaza kopo na maziwa na sukari mingi hata pao ine, njo unaona anakunywa tu maziwa tu vile, donc kumai ya baridi. Sasa ghafla tu utaona mtu ananenepa ye wote, bwingi ya sukari na mbile vimaziwa iko nakunywa vya unga daire ile maziwa ya bunga inapatiaka mtu constipation ya mingi. Kama unapenda upime kunywa maziwa mingi ya Nido mingi, utaona kama utapata constipation ya mingi sana na utafuza sana. Unaona? Sasa nikaanza kubashauria batu, nikaanza kubapatia dawa ikawasaidia. Wengine balinenepa mpaka ghafla bakapata diabète. Unajua sukari ni ya mzuri, mwili inahitaji énergie, lakini usikule ya mingi sana, kuwa na kadirisha. Wakati mwingine kunywa hata café bila sukari, juu biko naenda kucréer mafuta ya mingi ndani ya mwili wetu na binakufanya unenepe sana, bikulete na magonjwa. Mtu yeye peke ndio anapasha kufanya kitu kenye kitamsaidia mwili wake uwe mzuri. Kwa hiyo sasa utafanya hivi hapa, unaona hii ni chou. Hii chou utaikatakata, unaisaga kidogo au unakosa mo unaitwanga kidogo kama hauna mashini ya kusaga. Utakamata citron au lemon yako unakata. Utakamata tangauzi nayo vile utamenya unakata. Utakamata clou de girofle. Kama hauna clou de girofle utakamata hai matungulu hai, hii banaita swaumu ku Tanzania, matungulu swaumu Nayo utakamata kidogo, unakatakata, afu unatia ndani ya chungu, unatia ndani ya moto. Hivi vitu utavitia kumoto, na wazo umeona hapa gisi mimi nimetia, utatia kabisa moto bitokote ku 100%. Manake hapa tuko natafuta ni maji. Nakwambia dawa ya hii ni kitu yenye inasaidia sana sana sana. Ni kitu yenye inasaidia sana, manake ni jus ya mzuri sana. Hata ukiona mtoto wako ananenepa sana, unaona kama anaanza kuharibika forme, unamfanyia hii jus, e bwana, itamsaidia sana. Kwanza inaenda kuchoma mafuta, vile mafuta vyenye vinafanya mtu kunenepa nenepa yeye wote, unaona mtu anavimba na mapua, inaenda kulunguza kwanza vile vimafuta vyote. Ikishalunguza mafuta, ndio maana unaonaka sasa mtu pole pole ile matumbu inaenda na shuka, matumbu inaenda na shuka. Na tena ni kitu mzuri, kinakupatia nguvu, kinakupatia apeti ya kula, appetite ya kula. Ni dawa muhimu sana. Unaweza kuizarau juu unaona kama ni chakula yenye unakulaka ile mashu. Unaweza kuizarau juu unaona kama ni juu ni malemon, ma citron. Lakini ndugu yangu, ukishabichanga hivi tayari inakuwa dawa ya nguvu sana. Hii dawa ikunaenda kuchoma mafuta mingi ndani ya mwili. Lakini hata we mwenye hauko munene unaweza tumia hii dawa, itaenda kukusaidia mubitu byengine. Juu dawa hii inaenda kuklini mishipa yote ya mwili, ina klini matumbutumbu kwa mtu mwenye iko na shida ya constipation, ina klini, inakusaidia kwa probleme ya digestion yako. Kwa mfano, unaanza kuwa na maconstipation, unafanya mamiezi au masiku awende ku WC, awende ku toilette, ile haiko mzuri. Mtu anapasha enda ku toilette hata mara mbili kwa siku. Tumia hii, itaenda kuklini tumbo yako, itakusaidia kupunguza constipation, itakusaidia pakubwa kabisa. Kwa hiyo partage au share video kwa bengine benye bako na shida kama hii, itaweza kubasaidia. Ujiabone au subscribe kwa hii chaîne yetu ili usikose mambo mengi. Finyanga cloche de notification, ile kengele liko pale juu juu, sasa tutatia video ingine usikose. Unajua hapa kuko mambo muhimu sana. Bye, ciao.